Info Channel. Subscribe now.
Nini? Mechi ya pili anashinda. Nimekuambia hayo madhara ya Tanzania ambayo ameyapata kama nchi. Hatukucheza mechi ya pili ni kama ushindani, ilikuwa ni zaidi ya vita. Mchezaji wa Yanga Yao Kouassi anachezewa rafu ya maisha kuna goti. Pacome Zouzoua mpaka leo hajarudi kuna kiwango chake, kwa sababu wachezaji wa Azam walicheza rafu ya kutaisha maisha. Hawakutufunga sisi, bali refari ambaye aliamua kuchezesha mwanzo mpaka mwisho kutowapa kadi nyekundu ndo alisababisha mchezo. Azam hana uwezo wa kumzuia Yanga Afrika katika jambo lake barani Afrika, hata katika ligi kuu Tanzania bara. Azam ana nani? Sisi tumecheza hapo finali, tumezulumiwa. Rais wa CAF anazungumza hapa, Patrick Motsepe anazungumza, anasema Yanga ilistahili. Azam ana nani? Au kwa sababu anafunga madishi? Ndio maana nikakwambia tunamhitaji Azam. Hii kumshikisha adabu. Wanasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Azam kitendo alichokifanya katika mechi ya ligi kuu raundi ya pili, upuuzi aliofanya, ni lazima tumshikishe adabu tarehe 2. Na tutamfanya mpaka dunia itaingilia kati, Umoja wa Mataifa utaingilia kati. Tutamdunda hadharani.
Wewe unaenda wapi?
Tunamdunda na meli zao na boti zao tunazipanda.
Usingemshikia yeye anaenda wapi?
Yaani tunamdunda boti zao na tunazipanda na Azam atatuonesha. Sasa sisi tunapotoka jambo letu, hakuna klabu yoyote duniani, hakuna yoyote. Yaani Yanga katika jambo lako mdogo wangu, hakuna klabu yoyote duniani tukaweka batu ikanifunga.
Mwalimu, leo mmeshinda goli 3, si ndivyo? Na Azam naye kule kamweka mtu 5. Unalifahamu hilo?
Yes, sasa nimekwambia.
Kamweka mtu 5. Okay. Sasa kuelekea
Na huu ndio muda mwafaka tuambie TFF na bodi ya ligi. Mwaka 1988. 88 kwa kuna lesi mbili. Lesi ya ubingwa na lesi ya kushuka daraja. Tunaenda kuna mechi ya mwisho. Azam anahitaji waende kabingwa mwakani. Simba anahitaji kwenda kabingwa mwakani. Tunataka tuambie tutoe mechi fixing. Mwaka 88 Simba walipanga matokeo. Walipanga matokeo. Mwenyekiti wa bodi ya ligi anaitwa Mzee Said Amri El Amri alikutoka Zanzibar. Akaambiwa hii mechi ya Simba 5-5. Simba ilistahili kushuka daraja, lakini akapanga 5-5. Akabaki ligi kuu Tanzania bara.
mwaka gani hiyo?
Mwaka 88 yule mwenyekiti ambao wa TFF Amani Fati mwaka 88 akaambiwa hii mechi ni fixing. Kwa mujibu wa sheria za kipindi kile, mwenyekiti yule alitakiwa aende katika chama cha BMT kuambia hii timu imepanga matokeo, anatakiwa shushe daraja mwaka 88. Si unanielewa? Kwa sababu Simba wake tu Said Amri akakaa nayo. Simba kushuka daraja mwaka 88. Mechi ya mwisho inaenda kusadifu ni nani ataenda kwa bingwa kwa TAKUKURU, bodi ya ligi, TFF na serikali waangalie kati.